Ubadhirifu wa mali za serikali. Wizi. Kuna baadhi ya wizara zina makusanyo, fedha hazikusanywi. Kuna fedha za bajeti zinazoibiwa. Kuna fedha zinazopelekwa kwenye miradi ambazo miradi ile iko ovyo, haitekelezwi. Nataka muondoe wizi katika wizara zenu. Kwa hivyo swala la rushwa, ubadhirifu na wizi, waziri ukishindwa kushughulikia haya, manake hunifai. Na bahati nzuri mkataba tuliosaini leo hauna muda. Ukifanya vizuri utabaki, ukifanya vibaya unaondoka. Naomba tuwe wazi, naomba tusifichane. Niliwaahidi wananchi sitokuwa na huruma wala muhali. Nitaanza na nyinyi mawaziri na kukabidhini kazi. 7, ukusanyaji wa mapato ya serikali. Wizara zenye kukusanya maduhuli, fedha hazikusanywi. Wizara ya Fedha, kaangalie vyombo vyako, ZRB na TRA. Wizara ya Ardhi, kuna makusanyo ya kodi za viwanja, kuna watu wanaolipa viwanja wakipewa viwanja, kuna makusanyo mengi pale, fedha zinapotea. Wizara ya Maliasili, kwenye upande wa maliasili, wale wanaopewa vibali vya mchanga, kuna fedha zinazopotea, kuna rushwa kubwa. Rekebisheni hali hiyo mara moja. La nane, ubunifu. Nataka kila mmoja wenu abuni mbinu mpya za kuleta ufanisi katika kazi. Nilisema wakati nafungua Baraza la Wawakilishi, nikasema nataka watu wawe wabunifu. Usingoje mimi nikuite nikwambie kafanye hivi kafanye vile. Hakikisha we mwenyewe kwa kutumia wataalamu walioko katika wizara yako mnakuwa wabunifu. Ndio maana tuna wataalamu. Hakuna waziri kati yenu nyinyi anaweza kusema yeye mtaalamu, lakini ndio maana tumekuwekeeni wataalamu katika wizara zenu. Kama hawafanyi kazi tujulisheni, lakini lazima mbuni njia mpya za kufanya kazi. 9, urasimu. Ondoeni usumbufu kwa watu wanaofuata huduma. Habari ya njoo kesho iwe mwisho sasa. Watu wanazungushwa sana, wiki moja, mwezi mmoja, wengine miaka, wanatafuta huduma. Fanyeni maamuzi kwa maombi yanayoletwa kwenu. Ziko wizara nyingi hata barua hawajibu. Kama jambo linawezekana, sema linawezekana. Kama haliwezekani, mjibu mtu haliwezekani na sababu zangu hizi. Msinyamaze kimya watu wakaona hawahudumiwi. Mambo yenye maslahi ya umma yasicheleweshwe. Kukiwa kuna jambo linataka kufanyika na lina maslahi ya umma, liamuliwe mara moja na lianze kufanyika. Mandate yetu ni miaka 5, hatuna muda mwingi. Msikae mkasema nitafanya mwakani, kila kitu kifanywe sasa. Toeni maamuzi kwa mambo yenye maslahi ya umma. 10, muwe wepesi wa kuleta mapendekezo ya kubadilisha sheria pale ambapo sheria ni kikwazo. Ziko baadhi ya changamoto zinasababishwa na sheria tulizonazo. Lakini waziri ukikaa kimya, katibu mkuu akikaa kimya, miaka na miaka inakwenda, watu wanapata shida, huku tunasema sheria inakataza. Sheria tumetunga sisi, kubadilisha tunabadilisha sisi. Leteni mapendekezo ya kubadilisha sheria ambazo zinaleta changamoto katika utoaji wa huduma au kukamilisha mambo ambayo tunataka kukamilisha. Tatoa mfano, udhalilishaji. Kazitizameni sheria zetu zinakidhi. Kila unapokwenda nchini leo, kilio ni udhalilishaji.
Tufanye kazi. Upande wa serikali tufanye kazi, upande wa vyombo vinavyoshughulika na kutoa haki vifanye kazi. Tuhakikishe swala la udhalilishaji tunaliondoa. Tuanze kwa kutizama sheria zetu. Lakini mifano iko mingi, na hili sisemi mmoja. Kila waziri ana wajibu wa kuangalia sheria gani zinazuia utekelezaji wa majukumu yake. 11, utoaji wa taarifa wa kazi mnazozifanya kwa vyombo vya habari. Hakikisheni mnakuwa marafiki na waandishi wa habari, mnakuwa karibu nao. Hakuna haja ya kuficha unachokifanya. Kieleze, tuelewe, wananchi wote wasikie. Elezea mafanikio na changamoto, na zile changamoto eleza jinsi gani umejipanga kuzitatua. Lakini isiwe waandishi wanakutafuta wewe unajificha, utakuwa hujatekeleza wajibu wako. 12, tusikilize malalamiko ya watu.